Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mdau wa soka? Bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu pindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unayo nafasi ya kuweza kuniandikia hapo chini unasikiliza taarifa hii kutoka viunga vipi vya Tanzania. Kama ni mkoa niandikie unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, niandikie unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu katika upande wa comment. Unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa wa msimu uliopita, na uliweza kushuhudia wakiweza kung'ara kweli kweli pande zote barani Afrika. Waliweza kujua ukubwa wa klabu ya Young African kutokana na mafanikio ambao waliweza kuyapata kwenye msimu uliopita. Sasa msimu mpya unakwenda kuanza wakiwa na majembe mapya kabisa baada ya dirisha la usajili kuweza kufunguliwa mapema kabisa mwezi wa 7, ambapo waliweza kushuhudia wakiweza kudondosha vyuma na wakiweza kuaga wachezaji wengine ndani ya kikosi cha klabu hiyo na kuweza kuleta majembe mapya ya kimataifa, majembe ambayo yatakwenda kuisaidia klabu ya Young African katika nafasi ambazo walikuwa wanaona kuna mapungufu, basi wameweza kuongeza nguvu zaidi ili kuweza kusogea zaidi sehemu ambao walipoweza kuishia. Sasa unafahamu kabisa sasa hivi kuna upinzani mkubwa kati ya Simba na Yanga katika masuala ya usajili. Uliweza kusikia kuhusiana na Fabrice Ngoma, miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kutambulishwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Inadaiwa ya kwamba mchezaji huyo alipaswa kuwa klabu ya Young African kutokana kwamba alitua mpaka airport, lakini unaambiwa Simba Sport Club wakaweza kupita naye kwa mujibu wa taarifa zinazoenea katika mitandao ya kijamii kwamba Simba walimchukua mchezaji huyo na kuweza kumpa mkataba mapema kabisa na kuweza kuwatelekeza klabu ya Young African pasipo kujulikana mchezaji huyo ameenda wapi, na hatimaye akaweza kutambulishwa katika kikosi cha klabu ya Simba Sport Club. Sasa unaambiwa klabu ya Young African na wao inadaiwa kwamba ameweza kulipiza kisasi kwa kishindo kizito katika mchezaji ambao Simba walikuwa wakiweza kumtegemea na kumtolea macho kutokana na ubora wake na uzoefu wake wa kutosha katika ligi ambao ametoka kucheza. Hapa nazungumzia si mwingine bali ni Luis Jose Miquissone. Nafahamu kabisa Luis Jose Miquissone alikuwa mchezaji wa klabu ya Simba na akauzwa kuelekea katika klabu ya Al Hilal kutoka kule nchini Misri, ambapo ulikwenda kushuhudia kiwango chake hakukupaswa kuweza kuonekana vizuri kutokana na mambo kadha wa kadha ambayo alimfanya Luis Miquissone kuweza kutopata nafasi katika kikosi cha Al Ahly pale nchini Misri. Sasa wamekubaliana kati ya wawili hao, kati ya Al Ahly pamoja na Luis Miquissone, na kuweza kufikia makubaliano ya pande zote mbili kwa kuweza kuvunja mkataba, na sasa ni mchezaji huru. Sasa unaambiwa kwamba Luis Miquissone alikuwa akiweza kujiandaa kuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo ndio maskani yake kwa hapa Tanzania, ambapo watu wengi ndio walipaswa kuweza kumuona zaidi hapo kutokana na ubora wa uchezaji wake ulivyoweza kuonekana. Sasa unaambiwa Luis Miquissone ameweza kupotelea airport baada ya kuweza kudaiwa kwamba kunaswa na vigogo wa klabu ya Young African, na unaambiwa mpaka hivi sasa Luis Miquissone wekundu wa Msimbazi wakiendelea kuweza kumsaka popote alipo, huku simu zake zikiwa hazishikiki. Hiyo inadaiwa kwamba Luis Jose Miquissone Ameweza kudondoka katika viunga vya klabu ya Young African. Sasa haya yanaenda kuwa ni malipizi kutokana na kile ambacho Simba Sports Club walienda kuwafanyia klabu ya Young African, kuwabebea mchezaji wao Airport. Sasa na wao wameamua kuweza kumchukua Luis Jose Miquissone, na unaambiwa ameweza kusaini mkataba wa miaka 3 mapema kabisa chini ya uongozi wa Engineer Hersi, na unaambiwa ya kwamba mshahara wake unakwenda kuwa ni mshahara miongoni mwa wachezaji wanaolipwa mshahara mizito kabisa hapa Afrika Mashariki na Kati. Kwa hiyo tusubiri kuweza kusikia utambulisho wa Luis Jose Miquissone katika klabu ya Young African kama ambavyo inaelezwa.